E bwana, leo ndo ile siku ambayo watu wengi tulikuwa tunaingojea kwa hamu, siku ya ile concert ya African Day Benefit Concert, au sio?
Ya,
Ya show kubwa sana hii, eh?
na tulikuwa tumeshawaletea wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa 2gether Online walikuwa wameshaisikia tu watangazia kwamba itakuwa tarehe 25 siku ya Jumatatu ndio itakuwa show, bonge la show inaitwa African Concert Benefit ambayo itafanyika South Africa.
Kweli.
Ya leo ndo siku yenyewe sasa, yani leo ile ubishi ule wa nani bora, nani katisha kwenye show, unaambiwa ya Diamond pale na Davido amemuongeza bana ya kwenye listi ya tuwasomea wasanii ambao watakuwepo, kuna watu wageni rasmi ambao wako special appearance.
Nani mkali kati ya Burna Boy sijui na Diamond, nani mzaidi nini? Davido amemwongeza pia. Tutaenda kuwasomea tu wasanii, tutawasomea wasanii wote ambao watakuwepo, lakini vile vile wageni rasmi. Marais bwana, nimuona pale.
Marais pale wapo wawili ya kuna rais
Hebu ngoja kwanza tuwasomee hiki.
ya
Huyu hapa ni shabiki ndakindaki wa Diamond, wameweza kuposti na kusema kwamba leo ndo ile siku tuliyokuwa tunaingojea kwa hamu, African Day, Simba baba lao Diamond Platnumz ataungana na wasanii au mastaa kibao kutoka hapa Afrika na duniani katika tamasha la African Day Benefit Concert. Kuhusu baba lao yani Diamond atafanya nini, nadhani hapo hatuhitaji kusimuliana sana, maana balaa lake tunalijua. Hivyo basi kuanzia saa 4 za usiku leo usikose kutazama BET channel namba 129 au nasema kwamba na MTV Base channel namba 322. Anasema kwamba kupitia dishi letu la DStv utapata hiyo show yote kuitazama, au sio?
kwa leo
E bwana, leo ndo ile siku eh?
kwa wale wapenzi wa burudani leo, kwa sababu leo ni wasanii wengi sana, ni wengi sana.
Wasanii wengi mno eh?
Hii concert inahusisha wasanii wengi sana, yaani tukiachana na list ya wasanii ambao wana perform, bado kuna watu maarufu wengi sana ambao wameapia kwenye hii show.
Wasanii wengi sana. Yeah.
Umeona
Mimi ngoja niwapitishe haraka haraka kwa wale watu ambao watakuwepo leo pale. Kuna huyu hapa Diamond Platnumz atakuwepo, Nandy atakuwepo, Nasty C atakuwepo, Tiwa Savage atakuwepo, Burna Boy atakuwepo, Davido wamemwongeza eh? Ya Davido amemwongeza atakuwepo.
ya Davido ameongeza
Kuna huyu wanamuita Fally Ipupa atakuwepo, Sauti Sol atakuwepo, Sho Madjozi atakuwepo, Stone Boy atakuwepo. Vile vile naona hapa anaitwa Sinkut atakuwepo, Bebe Cool atakuwepo, Burna Boy nimeshaambia atakuwepo, AKA atakuwepo, Afro B atakuwepo, Ten atakuwepo, kuna Timi Dakolo atakuwepo, kuna mwingine huyu hapa anaitwa Tufan atakuwepo, Yemi Alade atakuwepo, na wengine wengi kadha wa kadha. Rema atakuwepo, sijui Ricardo Banks atakuwepo. Ricardo Banks alishawahi kufanya na Diamond eh?
alisha kufanya ngoma na Diamond kitambo sana huko ya
Kitambo mno. Sasa ukiachana nao wasanii ambao leo watakuwepo kwenye hiyo concert, vile vile nikupeleke kwa wale wageni rasmi ambao wataapia kwenye hiyo show.
rasmi ambao watakuwa ya nimeona kuna wasanii kutoka Tanzania wapo pale.
Wasanii bwana kutoka bwana Tanzania kumbe na hadhi bwana.
Ya inaanza sana.
Wasanii kibongobongo hapa ni tunamwona Ommy Dimpoz, eh?
Kuna Dimpoz bana pale atakuwepo.
Ommy Dimpoz atakuwepo, Vanessa Mdee atakuwepo, Ben Pol atakuwepo.
Kuna Ben Pol na Ben Pol ya kwa Tanzania nahisi ni hao wageni rasmi ya
Wa Tanzania ndo hawa eh? Ya, sasa ngoja niwapeleke pia kwa watu rasmi ambao watakuwepo, wageni bingwa, wale wageni wa juu.
wa juu
Kuna Rais Ramaphosa kutoka South Africa kwa kina Zari Zarina Zazi the Boss Lady kule, eh?
South Africa mwenyewe ya kabisa ya shuhudia kinachoendelea, vijana wanafanyaje ya, na Diamond anapenda sifa, mimi naamini hapa enda kuua kwa Diamond kwa sababu hapa kuna wageni wengi rasmi, alafu unajua kila mtu hapa kuna watu ambao kuna baadhi ya wasanii ambao wamechukua kama vile special appearance, yani watu ambao watakaoenda kutazama ile issue watakuwa pia kwenye event yenyewe.
Atakuwepo pale kushuhudia mpambano. Mpambano. Hatari. Yeah.
Kuna wasanii wa kila nchi tofauti tofauti, na kwa Diamond anataka kuhakikisha kwanza Tanzania kwamba yeye anajua kupiga show ya kwa Diamond
Yeah. Anajua kupiga show. Lakini vile vile Paul Kagame Rwanda huyo atakuwepo pale.
rais kutoka Rwanda ya kwa hiyo naye atakuwepo kwenye event yenyewe ya kwa ni watu maarufu sana hao kweli kweli,
I say, bwana hapa hizi watu sasa ni wengi sana, wengi mno hao, ukisema wasome hawa I say unaweza kumaliza muda.
wengi sana. Na meza muda mrefu kwa sababu kuna Fat Joe nimemwona, kuna Ludacris nimemwona pale, atakuwepo Ludacris mwenyewe atakuwepo pale Ludacris, Fat Joe nimemwona, kuna nani huyu Coconut alimba nani alimbaga I need Coconut Tree, kuna Mohombi.
Ruda. I say? Mohombi.
Mahombi asha kufanya ngoma na Diamond bana, ile kuna ngoma moja inaitwa ni remix lakini alirudia ya asha kufanya ngoma
Okay. Sawa.
ya hiyo ngoma ya shafanya si inaitwaje jina.
Okay. Sawa kabisa.
Kwa hiyo kuna wasanii wengi sana ise hapa, kuna wasanii ambao wameonekana wengi sana, kuna Nelson Fat wameonekana hapa, kama tulivyosema, kuna Yvonne Chakachaka huyu mkongwe sana
Yvonne Chakachaka mkongwe sana huyo, zamani sana hiyo.
ya sana sana
Wale ambao walizaliwa 80, 80, 70 huko.
Ya mamiziki yao ndio hii. Yvonne Chaka Chaka, Yvonne Chaka Chaka atakuwepo.
Hapo ni chakachaka. Tali sana wale.
Namuona Simpo Mnyama
South Africa hapo ni chakachaka.
ya South Africa anatokea, yupo nyumbani.
Okay. Simpo.
Ya Simpo mwenyewe atakuwepo sana sana, kitambo sana huyu.
I see Simpo pia zamani sana huyu jamaa. Wageni rasmi hao wanaitwa.
Ya au kuna DJ Cup, kuna DJ Fresh, kuna Dragas Lwanga.
Hawa sasa ni ma DJ ambao watakuwa wanajaji pale kwamba huyu DJ mbona anazingua au huyu mbona yuko fresh huyu nini.
DJ ambao watakuwa ya kabisa.
Unajua zile.
Kweli kweli. Kuna Mark Angel, kuna Masengo.
I see zamani sana huyo Maki Angel.
Ya Mark Angel kitambo sana. Kuna Rita Ola.
Kitambo mno.
Huyu Rita Ola ameimba nyuma ya Chris Brown kutoka Marekani hawa. Sasa hivi kutoka Marekani, sisi kwa Marekani kuna Simpo mwenyewe, kuna Rita Ola, kuna Maombi yupo Marekani lakini kwa sasa hivi ila ni Mwafrika yule.
Okay. Mohombi wapi yo? Okay.
Yeah. Na kuna huyu nani wamesema Ludacris kutoka Marekani, ni wasanii ambao watatoka. Kuna Jidenna. Huyu
Jidenna huyo Jidenna si ndo aliimba Bambi Bambi Bam Bam Bambi.
ya Bam Bam ya sure.
Ah, see, hii show bwana, hii sio ya kukosa hii.
Kuna Fat Joe sio kosa ise. Kuna Fat Joe ya Miss Na Lost for ya kitu kama kile. Kuna French Montana, kuna Black Mambazo, Black Mambazo. Kuko kifupi tu ni kwamba kuna wasanii wengi sana sana.
Wengi mno.
Kwa Tanzania tumebahatika kupata Ben Pol atakuwepo pale.
Ben Pol manake atakaa pale na marais pale.
Atakuwepo na marais pale.
Atachekicheki pale mazingira na nini.
Kuna tumesema kwa Tanzania Vanessa Mdee wamemtaja na Ommy Dimpoz.
Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz anapata mialiko eh?
Anapata mialiko sana kwa sababu ni msanii mzuri, msanii mkubwa naye.
Si niliona pia ameenda kule kwenye mipira ya kikapu kule.
Kwa hiyo ise ya alienda, ya sure alienda. Kwa kifupi tu kwamba ni hawa tuliwataja wengine hawa wakina Simpo, wakina French Montana, wakina nani ni watu ambao hawata perform ila ni watazamaji, yani watazamaji, watazamaji.
Ila watakuwepo watazamaji. Wataungana kukaa na marais huku.
Lakini na malaisi ya wakina wote, wakina Vanessa Mdee, wakina Yvonne Chaka Chaka, Rita Ora hawata perform show.
Hawata perform.
Ya wote ambao tumewataja wakina DJ wanani wote
Watakao perform ni wale kina Davido, Diamond,
wakina Davido ambao tuwaletea listi mapema sana wiki moja kabla
mapema sana kule, lakini hawa ma special appearance ndo.
ya, yani show zenyewe zinabaki kina Tiwa Savage ya Sauti Sol, watu kama wale kina Rema, Ricardo Banks, Nandy ndio tunategemea kwa show, na Diamond Platnumz mwenyewe akiwemo, akina AKA, Afro B
Kweli Nandy. Chibu. Bwana, leo ndo tutamaliza ule ubishi.
tunataka ya kweli of course.
Utata ule utaisha leo.
Ya hapa nimeishi ningemwona Starboy Wizkid mwenyewe, Starboy make it dance.
Wizkid.
Kwa na wish angekuwepo jamaa kwa ili tuweze kuona nani sasa the best, kwa sababu juzi unajua bana, juzi itokea skendo ya baada ya Davido kujiposti akisema kwamba ni best artist of all time, akimposti wakiwa na Wizkid, alafu tukaja kumuona Burna Boy kaliact, akaja akasema hakuna mchezaji mpira anayejua, alafu akajisifu hata siku moja.
Amechafukwa.
Siku zote mcheza mpira anayejua huwa haongei maneno mengi sana, wewe hujui ndio maana unaongea, asiyejua ndo aga anajiproud vitu kama vile.
Kweli. Kweli.
Kwa I wish kama ningeona leo na Wizkid akiwepo pale,
Kwa sababu Davido yupo. Kwa maana yake angekamilika pale.
Davido yupo, amekamilika.
Diamond, Davido, Wizkid na Burna Boy.
Davido, Wizkid na Burna Boy.
Alafu tukaone kwamba nani mkali.
Kwa je, nani alifunika? Lakini mimi ninavyomuelewa Manyema bana ni mtu mbaya. Diamond Platnumz mwenyewe Simba ajita Chibudei Chibudenga.
Hata wenyewe wanamuita electricity.
Ya ni umeme ni hatari.
Akipanda kwenye jukwaa ni umeme, ni zaidi ya umeme.
Kwa mimi achoki.
Alafu yule jamaa achoki, anaburudika.
Useme sasa unajua show kama hizi kwa sababu zinakuwa na wasanii wengi, ili msiwachoshe wao mnapewa limit ya kuperform nyimbo.
Kidogo kidogo.
Ya kwamba utaperform nyimbo moja na nusu au nyimbo mbili afu unaondoka.
Mbili basi.
Kwa hiyo Diamond waga hapendi hizo show kwanza. Kwa hiyo itakuwa atembee na ngoma kwanza. Kwa hiyo mimi sio Diamond waga anataka andae kwanza magoma kwanza. Yaani ngoma kwanza hata apande kwanza akanyage afu
Akipanda pale na kanyaga, apige baba lao, hapo aje jeje na jeje.
unajua na DJ wake, tuseme DJ wake anamuelewa sana, ndio maana wamekaa muda mrefu sana, ni ndugu wale, afu kwa lazima atampangia kitu ambacho kitafanya aonekane ni best.
Romy Jones.
Pia kuna wasanii wakubwa wana kuna Ludacris ya lazima igongwe.
Kweli. Karantini leo lazima isikike pale.
Ya lazima karantini wajue kwamba show me your quarantine lazima ipigwe ile.
Lazima igongwe.
Kwa afu unajua pia kuna wasanii wakubwa tu hivyo kama tulivyowatajia, ya kwa lazima atakao wamuone kwamba this is Diamond Platnumz from East Africa now is killing.
Yeah. Na vile na sifa.
Ya alivyo jamaa yule Manyema, yule jamani kwanza mimi lazima atakuwa ataenda amevaa meno yake la dhahabu.
Ya, anasemaga yale meno anayavaa kwa ajili ya event.
Anapenda sana kwa ajili ya event maalum. Ya, kwa yale meno lazima tena nayo, ukimhoji ana vipi from Tanzania mwenyewe. Kwa Diamond bana, macheni kama yote malimasi yote unaona Diamond mwenyewe lazima awakilishe.
Na macheni kama yote.
Kwa hiyo bana tunategemea show saa 4, tuna DSTV namba 129 tutakuwa tuna watch.
Yeah.
Kwa hiyo kesho ambao wataona bana tutaletea info ya tunaweza kwenda nani mkali kwenda South Africa ni mbali na sasa hivi na kipindi hiki cha ya hatuwezi kuenda ya sure.
Tutaletea info ya nani mkali. Ya mbali kule. Corona hii unajua usafiri shida.
Kwa bana, kama tungeweza possible tunge move tukaenda, lakini kwa sababu ya mambo kufuatia mambo ya passport ya sasa hivi tena inakuwa ni changamoto. Kwa bana, tutaletea hata info kesho kwa wale ambao wataweza kubahatika kuona show ilikuwaje, Hapa hapa 2gether Online, stay in tune, sikiendelea kusikiliza.
Tutawasanua hapa hapa.